Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejikita katika kufungua milango ya mahusiano kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali duniani, mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kiuchumi na mahusiano pia ya utamaduni na nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa Rais amefanya ziara kadhaa kwenye nchi mbalimbali na Watanzania tumeona mafanikio. Tumeendelea kuhakikishia Wamarekani kwamba jitihada hizi za kupanua diplomasia yetu na mahusiano yetu tutazifanya pia na nchi ya Marekani. Lakini mahusiano haya kwenye eneo la kibiashara, nao nimewaambia kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunafanya mapitio na maboresho ya uwekezaji nchini kwa kupitia sheria zetu, kuona maeneo ambayo yanakwaza biashara, kupunguza tozo mbalimbali zinazowakwaza wafanyabiashara kupanua biashara zao, lakini pia na sisi Watanzania kujenga uwezo wa kuwekeza nje ya nchi. Haya tumeyazungumza pia. Nimewahakikishia serikali yetu kufanya kazi na balozi wa Marekani aliyoko hapa nchini ili tuendelee kushirikiana zaidi kwenye maeneo mengi zaidi ya haya ambayo kwa sasa tunashirikiana nayo, lakini tumewaahidi misaada ambayo wataweza kuileta nchini Tanzania, tutaendelea kuitumia kama ambavyo tumekusudia ili kuleta maana ya misaada hiyo, lakini maana ya huduma zilizolengwa kwenye misaada hiyo. Lakini kubwa zaidi tumewaomba tushirikiane kati ya Bunge la Tanzania na Bunge la Marekani ili waheshimiwa wabunge wapate nafasi ya kukutana, kutembeleana, kubadilishana mawazo namna bora kuendesha mabunge yetu.